Yanga oye! Yanga oye! Wananchi tukiwa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, tukiwa tunasubiri ndani uongozi wa Yanga na viongozi wa TFF na wa serikali kwa ajili ya kikao cha hatuchezi. Mna lipi la kusema mwalimu Yanga?
Kwanza tunataka tuambie mashabiki na wanachama wa Yanga ambao mko sehemu mbalimbali, ni muda mwafaka, njoo Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushinikiza kuambia TFF, bodi ya ligi pamoja na viongozi wetu. Jambo ni moja la wananchi ambao wamedhamiria katika matawi yote ambayo tumekubaliana kuwa mechi hatuchezi. Na mechi hatuchezi kwa sababu jambo moja, wenzetu walitukimbia, wanataka kulazimisha kuja kucheza mechi. Tunaambia viongozi, nyie mpo kwa niaba ya mashabiki na wanachama ambao wamewachagua. Wanachama na mashabiki wamedhamiria, wamesema hakuna mechi kuchezwa. Yeyote ambaye ataenda kinyume na msimamo wa wanachama na mashabiki, huyo maana yake sio mwenzetu. Tunasema hatuchezi. Daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele, nyuma mwiko.
Imani na bodi yao ya ligi, hatuna imani na bodi ya ligi.
Tunasema
Sio ndio, tumetoka South Africa, tulitumia gharama kubwa. Mimi nimebaki kama mwakilishi wa wanachama na wapenzi wa mpira kutoka South Africa. Sisi tunasema mechi hii haichezwi mpaka tupewe sababu. Haiwezekani bodi ya ligi inaahirisha mechi kirahisi rahisi afu leo zitumike busara. Tunataka tujue mpira wetu unaendeshwa na busara au unaendeshwa na kanuni na sheria? Ndio.
Pamoja tunasema hatuchezi.
Wacheze wao na bodi ya ligi.
Hatuchezi. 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 We tukifanya sisi natumika busara, wakifanya wao wanaleta kanuni. Mbona bodi ya ligi mnaleta masala? Tunataka pointi hatutaki katuni. Ogopa sana maji yaliyotulia, usiyachezee utakuja kutumbukia. Kwa makusudi kolome chikasusia, ajabu kalia na kuja na tufokea. Daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele, nyuma mwiko. Tumekubali. Hatuchezi. Hatuchezi.
Yanga oye! Yanga oye! Wananchi tukiwa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, tukiwa tunasubiri ndani uongozi wa Yanga na viongozi wa TFF na wa serikali kwa ajili ya kikao cha hatuchezi. Mna lipi la kusema mwalimu Yanga?
Kwanza tunataka tuambie mashabiki na wanachama wa Yanga ambao mko sehemu mbalimbali, ni muda mwafaka, njoo Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushinikiza kuambia TFF, bodi ya ligi pamoja na viongozi wetu. Jambo ni moja la wananchi ambao wamedhamiria katika matawi yote ambayo tumekubaliana kuwa mechi hatuchezi. Na mechi hatuchezi kwa sababu jambo moja, wenzetu walitukimbia, wanataka kulazimisha kuja kucheza mechi. Tunaambia viongozi, nyie mpo kwa niaba ya mashabiki na wanachama ambao wamewachagua. Wanachama na mashabiki wamedhamiria, wamesema hakuna mechi kuchezwa. Yeyote ambaye ataenda kinyume na msimamo wa wanachama na mashabiki, huyo maana yake sio mwenzetu. Tunasema hatuchezi. Daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele, nyuma mwiko.
Imani na bodi yao ya ligi, hatuna imani na bodi ya ligi.
Tunasema
Sio ndio, tumetoka South Africa, tulitumia gharama kubwa. Mimi nimebaki kama mwakilishi wa wanachama na wapenzi wa mpira kutoka South Africa. Sisi tunasema mechi hii haichezwi mpaka tupewe sababu. Haiwezekani bodi ya ligi inaahirisha mechi kirahisi rahisi afu leo zitumike busara. Tunataka tujue mpira wetu unaendeshwa na busara au unaendeshwa na kanuni na sheria? Ndio.
Hatuchezi. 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 We tukifanya sisi natumika busara, wakifanya wao wanaleta kanuni. Mbona bodi ya ligi mnaleta masala? Tunataka pointi hatutaki katuni. Ogopa sana maji yaliyotulia, usiyachezee utakuja kutumbukia. Kwa makusudi kolome chikasusia, ajabu kalia na kuja na tufokea. Daima mbele, nyuma mwiko. Daima mbele, nyuma mwiko. Tumekubali.
Pamoja tunasema hatuchezi.
Wacheze wao na bodi ya ligi.
Hatuchezi.